أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Sauti hii, mtu wa sampuli hiyo, nitakusalimu habari ya jioni. Asante, nimeona watu wakijibu upande ule mwingine habari ya jioni yangu. Asante sana. Kwa majina nafahamika kama Sheikh Abdallah wa Sheikh Ali Musa, nikiwa mimi ndio imam wa msikiti wetu mkubwa wa Jamia Mosque, msikiti ambao kwamba ndio mama wa misikiti yote maeneo ya Mumias. Mumias ina misikiti mingi. Mumias West Sub County ina misikiti zaidi ya 50. Mumias East Sub County ina misikiti zaidi ya 30. Matungu Sub County ina misikiti zaidi ya 70. Na hizi misikiti zote ziko na mama yao, mwanzilishi wa misikiti na mwanzilishi wa Uislamu, ambao kwamba ni msikiti wetu wa Jamia Mosque Mumias hapa town. Na kwa historia ambayo kwamba tuliipata tangu tukiwa wadogo, huu ndio msikiti wa pili kujengwa katika taifa letu la Kenya.
Allahu Akbar.
Huu ndio msikiti wa pili, msikiti uliojengwa takriban miaka mingi iliyopita. Kwa historia tulioipata, msikiti umejengwa mwaka wa 1947. Hapa sisi wengine wetu, hata wazazi wetu walikuwa hawajazaliwa, hata mababu zetu wengine walikuwa hawajazaliwa. Kwa hiyo ni msikiti mkongwe, ni msikiti wa kitambo, msikiti uliojengwa wakati walipokuja Waarabu kufanya biashara katika nchi yetu ya Kenya. Sehemu ya kwanza waliposhuka Kenya walishukia Mombasa. Na hii desturi ya binadamu, anapokuwa mgeni mahali anataka ajue atalala wapi, akitaka kuabudu ataabudu wapi. Kwa hivyo Waarabu walipoingia Kenya kwa ajili ya biashara walishukia sehemu ya Mombasa, ndio sehemu yao ya kwanza, na wakajenga msikiti hapo na wakaanzisha biashara. Ndio leo utaona Mombasa imeshika kwa biashara. Mombasa ni mji, biashara ziko kule za kila aina, na ni moja katika miji mikubwa katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo waliposhukia kule wakatulia hapo na wakaanza kutapakaa hawa Waarabu katika nchi ya Kenya. Na sehemu ya pili ambapo kwamba walishukia wakateremka ni sehemu ya Mumias, wakakaribishwa na wafalme wa mji wa Mumias na wakajenga msikiti ambao kwamba uko mbele yetu. Kwa hivyo ni historia kubwa, lakini ni historia ambayo kwamba sisi kama wakaaji wa Mumias tunataka tuijue pia. Kwa hivyo nilivyoeleza, mimi ndio imam wa msikiti huu, na nimeshukuru sana kwa ujio wa wageni hawa ndugu zetu kutoka sehemu ya mbali ambao kwamba wameacha familia zao, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wameacha vitanda vyao, wakaweza kuja katika mji ambao kwamba ni mgeni katika macho yao. Na kilichowaleta katika mji huu ni kuweza kubadilishana fikra katika maneno ya Mungu, kuweza kufundishana baadhi ya maneno ya Mungu na kuweza kukumbusha waja wa Mungu mambo ambayo kwamba wanastahili kujua katika dini yao. Ndio utaona wamekuja wamejihami kweli kweli, wamejihami sio upande wa Qur'ani, wamejihami sio upande wa Injili, wamejihami sio upande wa Taurati. Kristo watu waketi wakijua ukweli na uwazi. Unajua dunia hii imejaa propaganda mingi sana. Dunia hii imejaa porojo mingi sana. Inaweza ikawa hiki kitu ni kizuri, kinajulikana ni kizuri, lakini kutawekwa propaganda. Kwa vile mimi sikitaki, nitaweka propaganda mpaka kila mtu ajue hiki kitu ni kibaya.
Kwamba mimi sikitaki. Na kitu kinaweza kikawa kibaya, lakini kwa vile mimi nimekipenda, kunawekwa propaganda na ujanja na ujuzi mpaka kile kitu kinakuwa kizuri kwa sababu mimi nimekitaka. Na ndio mambo ambayo kwamba yameharibu sehemu za ibada katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni ndugu zetu ambao kwamba wametutembelea na wamekuja kwa amani, wamekuja kwa urafiki, wamekuja kwa undugu. Ndio utaona zile mijadala tuliokuwa nazo jana zilikuwa mijadala za hali ya juu, mijadala za ukomavu, mijadala ambazo kwamba zinataka watu wakae waelimike. Kwa hivyo sisi kama msikiti wetu wa Jamia Mosque tukishirikiana pamoja na uongozi wa Jamia Mosque, manake hapa Jamia Mosque tuko na uongozi vitengo tofauti tofauti. Kuna uongozi ambao kwamba unaitwa Mumias Muslim Community. Huu ni uongozi ama kamati maalum ambayo kwamba inaendesha na inapangilia mambo ya Uislamu katika maeneo ya Mumias kwa ujumla. Na hii komiti ni komiti iko na watu 7 wakiwa na chairman ambao kwamba ni mzee wetu tumfahamu sote kama mzee Ismail Mchelule, akiwa na wanakamati wenzake akiwemo mzee Ali Shikali ambao kwamba ni secretary. Naomba mahali ameketi anyoshe mkono. Secretary wa MMC Mumias Muslim Committee yuko hapa, na timu ya watu 7 ambao kwamba wanaendesha mambo. Kuna uongozi wa msikiti wetu wa Jamia Mosque ambao kwamba tunauongoza. Kuna uongozi wa madrasa section ambao kwamba kuna watoto wanasoma hapo mambo ya dini, wale wanaishi hapa na wale wanakuja kusoma wakiondoka, kuna wasimamizi pale. Kuna uongozi wa hospitali ambao kwamba hospitali yetu ya Jamia Mosque una viongozi wa usimamizi wake pale. Kuna uongozi wa shule za Kiislamu zote kuanzia Muslim Boys, Muslim Primary, Muslim Girls na shule za Kiislamu zote ambazo kwamba ziko chini ya Mumias Jamia Mosque. Ni shule mingi, tuna uongozi. Kwa hivyo sisi kama uongozi wote wa Jamia Mosque tunawakaribisha hawa ndugu zetu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa upendo, wajisikie wako nyumbani, wajisikie wako kwa ndugu yao ambao kwamba anaweza kuwahami kivyovyote namna watakuwa wanataka kuhamiwa. Kwa hivyo ni nafasi mzuri. Hii nafasi ilikuwa tuifanye jana, lakini aliposema ndugu yetu kidogo program ilianza haraka haraka, na pia jana sisi pia tulichelewa kidogo kufika. Kama tukafika program imeanza, tukaona wakatupa ama tukapata nafasi hii ya kuweza kuwakaribisha rasmi. Kwa hiyo ndugu zetu tunawakaribisha rasmi. Mjisikie mko nyumbani, hapa ni nyumbani na huu ndo mji wa Mumias, mji wa sukari huu. Ukitaka sukari tuulizia hapa. Mjisikie mko nyumbani.
Muda umeenda sasa hivi saa 11.
Labda kabla
Kwanza nikiangalia pale kwenye jukwaa naona wale ndugu zangu ulikuwa nao jana wako pale. Dada yangu mzuri yule nakupungia mkono. Hujambo dada? Hali yako? Songa karibu tusalimiane basi. Njoo dadangu. Angalia mimi nimefika hapa. Njoo tu kwa heshima tafadhali. Nyanyuka. Dada ananyanyuka huyu. Amenyanyuka peperu peperu. Karibu dadangu. Haya, habari ya kutoka jana. Unaendeleaje? Jana ulitufundisha vizuri sana na leo nataka nifaidike na somo lako. Angalia, si kwa ubaya. Naomba dakika 2 tu ukae pale kwenye meza kidogo tu dadangu. Na mimi najua wewe unaweza. Siku zote mwanamke ni mama, na mama huwa amewekwa kipaumbele sana na maandiko. Usiniangushe mimi. Mimi nakuheshimu, uliniweka tumboni miezi 9 na ukanizaa. Kwa hivyo naomba ukae pale dadangu, hata kama dakika 2 3, alafu utainuka urudi pale kwenye kiti chako tafadhali. Mwalimu, naomba kile kiti kivute hivi kidogo. Huyu dada pengine ni mke wa wenyewe, lazima tumpe heshima yake. Angalia kidogo tu dadangu, dakika 1 tu, alafu utarudi mahali yako. Karibu pale. Karibu tu pale kwenye kiti. Dada unaniangusha huyo. Haya, asante sana. Zile zawadi mwalimu, leo unaona una zawadi nyingi mkononi. Unaizo eh? Kuna wale ambao jana hawajapata zawadi upande ule. Kwa hiyo kama mwalimu, naomba vitabu kama vitatu. Hivi hapa. Kuna wale walikaa jana hapa tuliwapatia zawadi hizi. Na leo naomba zawadi hizi mwalimu niwapatie watatu ambao sio Waislamu. Wewe kama sio Muislamu ni Mkristo, naomba uje uchukue zawadi hii. Bure, njoo mzee. Njoo mamangu.
Umenyanyua mkono, njoo kaka. Kuna kaka pale pia amevalia chepeo ya Daudi ile ngepa ile. Kama ni Mkristo naomba uje uchukue hii tafadhali. Kaka uliyesimama pale, kuna kaka mwingine. Ehe, mzee wangu ndio huyo anakuja. Mzee mzuri sana. Habari yako mzee wangu? Nakusalimia. Hujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Nashukuru. Unaitwa nani?
Joseph Inganga Maloba.
Joseph Inganga Maloha.
Maloba.
Maloba.
Yes.
Wewe hilo jina mpaka uondoe jina la chini. Babangu huyo. Ah, hebu kaa pale utuchukua kitu ukae kando peke yako upumzike. Kaa pale babangu. Sawa, haina shida. Angalia, nataka mwalimu akuonyeshe kitu hapo kwenye kitabu. Kaa pale. Pale kile kiti kile pale. Mwekee kiti mzee wetu akae. Hebu nione mikono ya Waislamu uwanjani. Kama ni Muislamu inua mkono. Waislamu wote inua mkono. Mashaallah. Haya, mkono chini. Kama sio Muislamu ni Mkristo, naomba mkono wako juu. Unampenda Bwana, Bwana ni mwokozi wa maisha yako. Inua mkono tusiwe na wasiwasi. Kakaangu yule kule anapita, dadangu mpendwa, mwingine yuko hapo. Mkristo. Haya, acha nimpe kitabu. Njoo babangu hapa. Uje uchukue zawadi yako hiyo. Mpishe polepole hadi hapa achukue zawadi yake. Hichi kitabu kinazungumza kuhusiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi naomba usikae pale, nenda ukae pale kwenye ile meza karibu na kwenye kiti chako. Mzigo wa mzee wekeni vizuri kofia yake. Haya, kuna mwingine ambaye anahitaji zawadi. Ndugu yangu macho ine, nakusalimia kaka. Wewe ni Muislamu mwenzangu? Mashaallah, alhamdulillah. Haya, mwalimu mwenza, naomba uje hapa ushike kipaza sauti hiki kwa dakika kidogo. Masaa ndio haya yameenda. Leo tutoe elimu ile ambayo bado hatujaitoa hapa Mumias. Huyu kaka amekalia, huyu kijana nakusalimia bwana. Haya, mwalimu, naomba uchukue kipaza sauti hiki, zawadi inaenda kwa watu wawili. Karibu.
Haya, pale naona kuna hizi tatu, kama kuna wazee pale wamekosa, wanataka wapatie vitabu wamsome Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika research ambayo tumefanya, tuligundua kama marafiki zetu kukubali kama Mungu ni mmoja kwao ni rahisi. Kukubali kama Yesu si mtoto wa Mungu ni rahisi. Kukubali kwamba Yesu ni mtume wa Mungu kwao ni rahisi. Lakini ukiambia mtu kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, hapo kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo ndio sababu vitabu hivi tulifanya research, tukaketi chini tukaandika, na baada ya kuandika ndani tukatengeza yani ile mambo maovu yaliyokuwa wanazungumza kuhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kwamba yule ambaye kwamba hamjui apate kumjua Muhammad ni nani. Watu wakishamjua Muhammad ni nani wakamkubali kama mtume, ndio unapata mtu kusilimu inakuwa rahisi. Mtu yote ambaye anakubali tu Muhammad ni mtume ikamuingia kwa akili, the next thing anafanya ni kusilimu. Kwa hiyo ndio madhumuni ya kitabu hiyo. Kama mtu ako na maswali, namba iko pale ndani, utaweza kupiga ukauliza. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla niingie kwa maswali, sisi ni watu wa safari. Leo tuko hapa Mumias, kesho tutakuwa sehemu nyingine, kesho kutwa sehemu nyingine, siku nyingine sehemu nyingine. Kuna wale ambao wanapenda kutufuatilia sana. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba watapata kutufuatilia, mnaweza kutufuatilia katika YouTube channel Abbas Online TV. Hii unatupata kutufuatilia pale. Yaani popote Kenya tutakuwa. Kama wewe ni mtu ambaye kwamba unapenda mihadhara, basi unaweza ukatufuatilia katika Abbas Online TV. Pale hapo ukiangalia katika YouTube, katika Facebook vile vile tuko pale. Kwa hiyo insha Allah tuwe ni watu wa kupenda dawa. Leo watu wanaingia wana subscribe katika channel hazifai. Vile vile mkiona channel kama hizi una subscribe ili kwamba nawe vile vile upate kufuatilia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ya pili. Tatu, narudi kwa rafiki zangu ambao wako pale katika meza. Na leo tuko na mwalimu wenzetu Mswahili Sheikh Abdul. Tumekuwa naye kipindi fulani pale nyuma tukifanya mihadhara mahali sijui inaitwa nini, nimesahau kule tulienda, kuna Trakta mingi sana ya miwa, nilikula miwa kule. Ai, si kawaida. Kwa hiyo nafikiri miaka miwili imeisha. Tulifanya mihadhara kule ndani ndani, sio town. Sasa patia mzee pale nimsalimie, alafu huyu sijui nani ametangulia. Ni huyu ya? Haya, rafiki yangu, habari gani?
Salama, labda je wewe?
Mimi niko salama, nashukuru neema za Allah.
Hata mimi nafika asante nyinyi kuletea hili neno.
Asante sana, ni vizuri, tumefurahi. Unajua tukipata tunaleta neno na kuna watu wa kusikiliza pia, sisi tunasikia vizuri. Lakini tukileta neno tunapata tunaongelesha peke yetu pia tunasikia huzuni kidogo. Kwa hiyo tumefurahi. Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Mimi ni Muislamu na najivunia kuwa Muislamu. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo lakini najua Mungu ni moja.
Kwa hiyo wewe ni Mkristo lakini hujivunii kuwa Mkristo. Wewe unajua Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Asante. Na shetani unajua?
Simuelewi.
Lakini ushasikia shetani?
Nasikia tu shetani hapa.
Asante. Shetani anajua Mungu ni ngapi?
Sielewi.
Shetani anajua Mungu mmoja. Mpe huyo 2:17. Yakobo.
2:17 kitabu
Wewe unajua ukisema mimi ni Mkristo na naamini Mungu ni mmoja, shetani pia anaamini Mungu ni mmoja na anamjua mzuri kukuliko.
2:17 kitabu ni cha Yakobo, inasema kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Kitabu cha Yakobo 2:17.
Yakobo 2:17. Ndiyo.
Niko pale, inasema kama ilivyoandikwa.
Twende.
Inasema hivi, vivyo hivyo 16 inasema, na mtu mume au ndugu mwanamke yu uchi.
Anzia 16. Na mtu ndiyo. 2:17 Yakobo.
2:17
Nenda 16. Wewe waamini Mungu ni mmoja, wafanya vyema. Yakobo 2:16 17 hapo. Hebu soma 16.
19 mwalimu.
19. Twende.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Unasikia wewe waamini Mungu ni mmoja. Kama nimekuuliza wewe dini gani? Mimi Mkristo na naamini Mungu ni mmoja. Andiko inazungumza watu kama wewe. Inasema rafiki yangu, wewe waamini Mungu ni mmoja, twende.
watenda vyema.
Very good kwa kuamini Mungu ni mmoja. Twende.
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Mashetani nao. Hebu mpe. Wewe unaamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Lakini hautetemeki kweli?
Ya.
Lakini shetani anaamini Mungu ni ngapi?
Sielewi.
Mmoja, na anatetemeka. Yaani hata na imani kukuliko. Kwa hiyo kuamini Mungu ni mmoja haisaidii kitu. Inafaa unaamini Mungu ni mmoja kisha uangalie huyu Mungu mmoja anataka nini kwangu. Sawa? Waislamu tunaamini Mungu ni ngapi?
Sielewi.
Ni mmoja. Sawa? Na huyo Mungu mmoja anataka kwetu nini Waislamu? Tunajua anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sijaomba majini na watu isipokuwa lengo ni ibada. Kwa hiyo tunajua Mungu ni mmoja na anataka kwetu ibada, ndio maana tunatekeleza ibada za Mungu. Sawa?
Asante.
Wewe umeamini Mungu mmoja, sio? Haya, huyo Mungu anataka nini kwako?
Nataka nimwamini nimfanyie mzuri.
Na pia shetani hujua anaamini, lakini haimsaidii.
Hapo sasa sielewi.
Uelewi. Kwa hiyo huko duniani hauelewi kabisa hata unafanya nini. Kwa nini Mungu amekuumba?
Sielewi. Niko tu.
Huko tu. Yaani wewe ukule tu riziki ya Allah, uishi, ununue magari na ploti, usomeshe watoto, ukufe tu kama kuku. 51 56 Qur'ani. Tatizo. Maana Waislamu we have a purpose of life. Tunajua kama Mungu ametuumba sisi na lengo la kutuumba ni ibada. Lakini swali hili uliza hata bishop, kwa nini Mungu amekuumba? There is no answer. Yaani wakitaka majibu waje kwa Waislamu, waulize maswali ya Waislamu na sisi tuwajibu. 51 56 Qur'an.
Inasema baada ya a'udhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Twende.
Sikuwaumba majini na watu,
Sijawaumba majini na watu. Hebu mpe mzee kidogo. We mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Na mimi na hawa.
Wewe pia ni mtu. Wote ni watu.
Sasa Mungu anasema hajaumba majini na watu, sio? Bi maana mimi, wewe na hawa tuko ndani, sio?
Ndio.
Twende.
sikuwaumba majini na watu ili wapate kuniabudu.
Twende. Ila wapate kuniabudu. Mpe.
Kumbe the purpose ya Mungu kutuumba sisi ni tumwabudu nani?
Mungu.
Asante. Wewe unamwabudu Mungu?
Naabudu Mungu.
Very good. Unamwabudu aje?
Sinamwabudu kwa ile sala mimi naelewa niliyofunzwa.
Aje sasa? Kwa sababu niamini Mungu ni mmoja, sawa? Mungu anasema kwamba yeye ni mmoja, kweli. Ukisoma Taurati amekubali yeye ni mmoja. Ukisoma Zaburi amesema yeye ni mmoja. Ukisoma Injili yeye ni mmoja. Qur'ani yeye ni mmoja. Waislamu na Wakristo tunakubaliana hapo. Wewe umekubali Mungu ni mmoja na mimi nakubali Mungu ni mmoja. Nakupa tick. Sawa? The next question kakuwa, kwa nini huyu Mungu mmoja ametuumba? Tumepata jibu kwa Qur'an ili tupate kumwabudu. Sawa? Nikakuuliza swali sasa, huyo Mungu mmoja ambaye ametuumba tumwabudu, wewe kama Mkristo unamwabudu aje? Unamwabuduje Mungu? Mimi ni hivi, hebu letea hapa mswala kidogo. Nikuoneshe tu moja katika ibada, ziko nyingi, lakini nataka nikuoneshe ibada moja ya sala, namna tunavyomwabudu Mungu. Na kama nimekosea unaniambia hapo, mwalimu leo umekosea. Na nikipatia pia unasema mwalimu umepata. Nikuoneshe namna Waislamu tunaabudu msikitini, na namna vile Yesu aliabudu msikitini, na namna vile Ibrahimu aliabudu msikitini, na vile Musa na manabii wote waliabudu msikiti. Alafu na wewe nawe uangalie namna Waislamu wanavyoabudu na namna vile manabii walivyoabudu. Je, ibada yako ni kama hiyo ama ibada yako ni tofauti? Ukishaona kama ni sawa, uko njia sawa. Ukiona ni tofauti, we mwenyewe ukae chini, fikiria, tafakari, ufanye muamuzi. Sisi hatukulazimisha. Wama alaina ila albalagul mubin. Mimi ibada yangu nafanya hivi. Kwanza nasimama hivi, sawa? Nafunga kitu inaitwa swala namna hii, nasoma maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, sawa? Baada ya hapo naenda nainama hivi. Hii inaitwa kurukuu, sawa? Nikishafanya hivi nasimama tena kidogo, nazungumza maneno ya Mungu, namtakasa Mungu, sawa? Baada ya hapo nateremka moja kwa moja taratibu kabisa na kupeleka kichwa chini namna hii, inaitwa kumsujudia Mungu. Hiyo ndio ibada ambayo Waislamu wanafanya. Na nikiwa katika hali ya kumsujudia Mungu, sisujudu tu, isipokuwa pale na mtakasa Mungu, kuna maneno ambayo natumia ya kumtakasa Mungu. Hiyo ndio namna ninavyofanya ibada yangu ya sala. Mimi nishamaliza. Sawa? Kwako unamwabudu Mungu vipi?
Kuna sala inaendanga na wakati wake, vile kuabudu kunaenda.
Aha. Okay, kwa hiyo sala inaenda na wakati wake. Mfano moja,
Iko ya kusimama.
kuna swala ya kusimama.
Ya.
Hebu simama tuone. Na inaitwaje hiyo swala ya kusimama?
Hapana, siwezi kusimama hapa.
Kwa nini?
Nina sababu.
Sababu gani? Kwani si mimi nimesimama hapa, kuna kitu umenikula?
Si ndio? Sasa nyinyi
Yesu anasema enendeni ulimwengu wote mkaifundishe Injili kwa kila.
na mimi sikuwa tayari
Ngoja kidogo. Yesu anasema muende ulimwengu mzima muifundishe Injili kwa kila kiumbe. Kweli si kweli?
Ni kweli
Mimi ni kiumbe si kiumbe?
ni kiumbe
Sasa wewe nataka kama unamfuata Yesu na unampenda, na nataka ufanye kitu kimoja. Hao wote Waislamu, nataka uoneshe, uwafundishe namna ya kuabudu kwa mafundisho ya Yesu.
ya. Mimi sina wakati huo.
Una wakati kwa maana hiyo ni ngoja, si hauna wakati huo rafiki yangu, huwezi nidanganya.
Sasa kama mwenzangu huyu ata
Nishaingia kwa makanisa, nimeingia kule kufundisha Injili na kufundisha Qur'ani, nimeongea na mapasta, nimeongea na mapapa, nimeongea na mabisho. Wewe nikikwambia utufundishe sala huwezi, hakuna, haujafundishwa. Lakini katika vitabu viko, lakini nyinyi mnampinga Yesu. What you do, nyinyi mnampinga Yesu, mnamfuata Paulo. Paulo anasema abudu unavyotaka, hata ukitaka kulala abudu. Lakini Yesu amefundisha kwamba una rukuu na pia una sujudu. Mpe huyo 4:10 Mathayo. Si useme haina haja, ni kwa sababu wewe hufuati, wewe unampinga Yesu.
4
Lakini kama ungekuwa unamfuata ungekuwa proud. It means you're not proud of your religion. It means that wewe unampinga Yesu.
Kwa sababu Yesu anasema fundisha, wewe unasema sifundishi. Yesu anasujudu, wewe unaketi chini. 4:10 Mathayo.
Inasema kama ilivyoandikwa, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako wewe Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako
Ndiyo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, yeye mpe.
umwabudu peke yake.
Nani anazungumza maneno hayo?
Huyo mwenzangu.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Ameona hapa siwezi ogelea.
Zana
Yaani bora iende. Lakini mwanaume ndio huyo. Ukiona siwezi sasa kubali kuliko jaribu kitu ambaye huwezi. Sasa Yesu amefundisha kusujudu. 53:62 Qur'ani. Tuone na Muhammad ametufundisha nini. Ibada ni kusujudu. Wewe huwezi ukandanganya kanisani unasujudu. Uongo. Kanisani kuna kiti, kuna meza. Ukienda kusujudu, msumari inchi 6 inaingia kwa kichwa. Utasujudia wapi?
53 ngapi mwalimu?
53:62 Qur'ani.
53:62 Qur'ani inasema, baada ya a'udhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim, basi msujudieni Mwenyezi Mungu na muabudu.
Naam. Basi unaona Qur'ani iko sawa, msujudie Bwana Mungu na mumwabudu yeye. Twende.
Inaendelea inasema
Subiri. Kwa hiyo Biblia ukisoma katika kitabu Injili aliyoandika Mathayo inasema kwamba Mungu asujudiwe, na Qur'ani ukisoma 53:62 pia inasema Mungu asujudiwe katika ibada. Wanaosujudu katika ibada duniani peke yao ni wamoja tu, Waislamu. Bi maana ukitaka kufuata mafundisho ya Mungu unakuwa Muislamu, na kama unataka kupinga Mungu kaa uliko, ubaki pale. We kaa tu, lakini ujue hapa mimi niliko nampinga Mungu. Sawa. Patia rafiki yangu sasa wa pili.
anayo.
Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana bwana.
Na unaitwa nani?
Anerko Ndaliro.
Nani?
Anerko Ndaliro.
Una jina ya kizungu tafadhali?
Si ndio hiyo Anerko?
Anerko.
Yes.
Enoch. Anerko sijui nini.
Anerko Ndaliro.
Okay, tuache hivyo, tuache tu, nitakuita kwa ufupi. Sasa rafiki yangu, pale tumeweka meza, Waislamu wamenunua hizi vyombo, wameweka betri, wameenda kwa kanjo wakalipa gharama ya hapa, wamefanya kila kitu kwa sababu moja. Kwa sababu tuliona kuna mtu kama wewe ambaye ni rafiki yetu, una maswali mengi juu ya Waislamu, lakini haujui utauliza namna gani ama utapata majibu gani katika Uislamu. Na mimi naamini kuna marafiki wa Waislamu, kweli si kweli?
Kweli.
Tuko nao.
Ndio.
Kuna mambo mengi umeona kwao, si ni kweli?
Ndio na.
Ehe, mfano unaona ikifika wakati wa kwenda haja, anachukua kopo iko na maji anaenda naye chooni, kweli?
Ndio.
Lakini wewe ukiwa na haja unachukua karatasi unaenda naye kule, si ni kweli?
Sawa.
Juzi juzi nylon ilipigwa marufuku, kweli?
Ndio.
Siku ile atapiga tishu pepo utafanyaje? Waseme tumeipiga marufuku na nini?
Nitakitetea vile naweza.
Matawi ya mti. Tumia maji ndio usafi. Sasa nataka nikupatie chance uulize maswali. Uko na maswali kwa Waislamu?
Sina swali lolote.
Je, mimi nikikuuliza
Nitakujibu.
kwa nini usiwe Muislamu wakati Yesu ni Muislamu, Ibrahim ni Muislamu, Musa ni Muislamu, manabii wote ni Waislamu na Mungu akasema watu wa Waislamu. Kwa nini umekataa kuwa Muislamu?
Sikukataa. Mungu aliniambia nikuwe Mkristo.
Mungu alikuambia?
Ndio.
Alikwambilia wapi?
Kwa ndoto
Kwa ndoto. Kwa hiyo Mungu alikwambia kwa ndoto kwamba usiwe Muislamu.
akaniambia nikuwe Mkristo.
Akakwambia ukuwe Mkristo kwa ndoto.
Ndoto.
Asante. Huyo Mungu alituma manabii kweli?
Alituma.
Akaleta vitabu zake kweli?
Ndio.
Kuna kitabu inaitwa Taurati, kuna kitabu inaitwa Zaburi, kuna kitabu inaitwa Injili. Yote mmechukua mkaweka pale ndani, si ni kweli?
Ni kweli.
Ndani ya vitabu hivyo kuna mafundisho ya Mungu kweli?
Iko.
Kwa hayo mafundisho yote ya Mungu yaliyoko katika kitabu hile, kuna mahali amefundisha watu wawe Wakristo?
Ndio.
Unaweza kutusaidia?
Siwezi kumsaidia. Maana yake hiyo nataka mwalimu.
Kwa hiyo wewe si mwalimu.
Si mwalimu.
Kwa hiyo Mungu akachagua mtu ambaye si mwalimu akamwotesha ndoto. Unaona eh? Yaani ameona huyu si mwalimu ajui kitu akakuotesha moto sio Mkristo. Mimi naona hiyo ndoto ni ya Ibilisi. Ibilisi ndio alikuotesha, sio Mungu. Sababu Mungu hawezi kukuotesha kwamba usiwe Muislamu. Mungu akikuotesha ndoto akutokuotesha ndoto kwamba uwe Muislamu. Na ukiona ndoto umeota na kuambia usiwe Muislamu, ndoto hiyo si ya Mungu, ndoto hiyo ni ya Ibilisi. Kwa sababu manabii wote Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu. Sasa Mungu atakuoteshaje ndoto ya kupinga dini yake? Inawezekana?
Mungu ndiye alipanga
Mungu alipangaje?
niwe Mkristo,
Alipangia na nani?
wazazi wangu.
Alikaa wapi chini akasema ukuwe Mkristo?
Sasa nimefuata dini ya wazazi wangu.
Mpe huyo 3:19 Qur'ani. Hakuna mahali Mungu amekaa na wazazi wako chini, hiyo ni uongo. Mungu aliongea na manabii zamani, mwisho akaongea na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yote akateremsha ndani ya Qur'an. Hukumu zote na sheria na mipangilio ya wanadamu ameweka ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an akasema inna dina indallahi alislam wa man yabtaghi ghaira islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah la min al khasirin. Mungu ameweka ndani ya Qur'ani mambo wazi. Hii nyingine iliyobakia kuota, ndugu yangu, unapotea. Ikiwa wewe ni mwotaji wa ndoto, kaa tayari kwenda wapi? Motoni. Wewe ukisikia mtu ameota, inamaanisha umekula ugali kubwa, ukashiba, ukalala, ndio maana unaota ndoto. Lakini kama unafuata vitabu vya Mungu, vitabu vya Mungu viko wazi na mafundisho iko wazi, hakuna kitu ya siri. Wewe akutokee kwa ndoto peke yako. Je, wale bilioni 7? Mbona tudanganya rafiki yangu? 3:19 Qur'ani.
Inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Twende. Bila shaka ni nini? Mpe. Mungu kwa vitabu zake amesema dini ya haki inaitwaje?
Uislamu.
Na Yesu namjua?
Yesu sikumuona,
Kwa hiyo mjui
namjua tuko sana.
kwa swala. Kwa hiyo wazazi wako ndio walikwambia uwe nani?
Anerko
Uwe nani? Uwe dini gani?
Mkristo.
Mpe huyo 270 Qur'ani. Wazazi. Wazazi. Hebu Waislamu tuone pale kidogo. Waislamu. Wote Waislamu pale. Mashaallah. Barakallahu fikum. Hebu Wakristo tuone pale. Mkristo alihudhuria katika mkutano, marafiki zetu wale ambao kwamba wanapenda maneno ya Mungu. Unajua, hebu keti hapo rafiki yangu. Keti tu, just sit down. Don't worry. There's no worry. You know, in Kenya hakuna matata. Kuja keti. Time is very bad. So God has given you enough time kuanzia asubuhi 5 minutes. Unaona time is bad in God's side for 5 minutes. Unataka kuniuliza? Haya, keti hapo niulize. Mpatie hiyo nataka kuniuliza. Kwanza soma hiyo.
Inasema 270 2270 Al-Karim.
Hebu subiri hapa hapo, hebu kidogo Waislamu walioko sehemu hii, waliokaa upande huu. Mashaallah, barakallahu fikum. Hebu Wakristo walioko upande huu. Mkristo, wala usiogope, ni rafiki zetu. Sisi si kwamba sisi ni walimu na sisi si wasomi, sisi ni wanafunzi. Ikiwa kuja ukaketi pale, kuna jambo ambalo unaweza ukasema ikanisaidia mimi Muislamu, wala usione shaka. Haya, mpatie huyo wa mwisho huyo. 270 kwanza isome, alafu mpatie ule.
270.
Ndio. Alafu mzee, hebu mpatie kidogo mic. Mzee, uko na miaka ngapi? Hivi. Umefika miaka 70?
73.
77.
73.
73. Hebu mpatie huyo. Sasa 270.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Twende. Wanapoambiwa mfuate aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ameteremsha aya, Uislamu ndio dini ya haki.
Sasa nakwambia mzee, fuata dini ya haki. Anasemaje?
Husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Anasema mimi ndoto ilinikujia nisikuwa Muislamu, tafuata ya mzazi. Mzazi alikuwa Mkristo, nafuata. Twende.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka?
Ndio Qur'ani kakuuliza, yeye patie umaika ataka kuondoka. Hata kama baba alikuwa hajui kitu, baba amepotea, unasema utafuata? Alafu mzee kwa miaka 73 sasa hii, wewe ushatosha kujiamulia miaka kitambo, more than 50 years ago. Kwa sababu mtu kishafika miaka 18 unajua mazuri mabaya. Lakini miaka 73 unasema unafuata ya mzazi. Allahu Akbar. Haya, rafiki yangu habari gani?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Atwoli.
Atwoli. Wewe ndio Court General.
Ni kama namna hiyo.
Court Secretary General. Asante. Uko na swali kwa Waislamu?
Niko na swali.
Ndio. Swali lako? Kwanza, dini gani wewe?
Mimi ni Church of God.
Wewe ni Church of God.
Ile ya
Yaani kanisa ya Mungu.
Ile ya Mungu.
Kwa hiyo inamaanisha kuna kanisa zingine si za Mungu.
Kanisa? Kanisa huwezi sema ati si ya Mungu. Kanisa ni ya kila mtu.
Kanisa ni ya kila mtu. Hiyo tunaiwacha hivyo. Tutajua kama ni ya kila mtu baadaye. Uko na swali kwa Waislamu?
Niko na swali.
Swali lako?
Sasa kama mnasema ati Uislamu ndio dini hii Kenya. Sasa tusikuwe na dini nyingine ama tukuwe tuna Uislamu?
Hatukuwa tuna Uislamu. Hiyo dini nyingine unatakia nini na si ya Mungu? Hiyo unaiwacha, unakuwa tu Muislamu. Tunataka Kenya yote tuko Waislamu. Kwani wewe ngoja kidogo. Wewe dini gani?
Church of God.
Bi maana Mkristo.
Mkristo yani.
Unamfuata Yesu. Sio? Si unamfuata Yesu?
Sasa kama ulisema Yesu atakuja kama mwizi.
Ngoja kwanza, ngoja. Wewe si ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unamfuata nani?
Mungu.
Kwa hiyo mfuati Yesu, unamfuata Mungu. Unaamini Mungu, unaabudu Mungu ama unafuata Mungu?
Mimi nafuata Mungu.
Mungu alikwambia umfuate ama Mungu alisema muabudu?
Sasa kama
ngoja kwanza. Unajua lugha ndio ina tatizo.
Because you
ngoja subiri. Mungu anaaminiwa na kuabudiwa. Nabii ndiye anayefuatwa. Wewe unamfuata Yesu ama unamfuata nani? Sijakuuliza unaamini nani?
Wewe unaweza fuata mtu mwenye alikufa.
Nani alikufa?
Yesu.
Yeye ashamaliza mada. Kwa hiyo Yesu alikufa.
Sasa wewe ukikufa tutakufuata.
Hawezi.
Sasa
hawezi. Hebu mpatie Nyakati wa Pili 20:20. Unaenda wapi? Haya, hebu kidogo. Hebu patia huyu hana. Nani ako na maswali kwanza kwa Wakristo? Dadangu pale. Jana ulikuwa na maswali mazuri, nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Wewe tu. Nakukaribisha. Alafu mzee pale kidogo na bakora kidogo nikusalimie. Mzee mwenzangu, unajua hata mimi hata na ufupi yangu na mwili kidogo nina miaka sawa na Kibaki. Saa nyingine Kibaki ananishinda kwa miaka, mara nyingine mimi pia namshinda. Huwa tunashindana. Lakini alifariki hayati. Habari gani mzee? Uko salama? Asante. Na mimi pia niko salama. Naitwa Abbas na mimi Muislamu. Unaitwa nani?
Ashuma. Ubong Tashuma.
Mkristo sio? Kanisa gani?
KG.
KAG. Mimi naamini wewe ni mtu wa kanisa, napenda Mungu, si ni kweli? Nakupatia hii kitabu usome. Ya pili nakukaribisha hapa kwa kiti dakika 5 tu tuzungumze maneno ya Mungu. Mpe tu Mungu 5 minutes. Uko na mama? Hebu lete kitabu ya mama pale. Lete mama kitabu. Mama, njoo kidogo. Wewe pia naona mtu wa Mungu. Nyinyi naona mnakaa watu wa Mungu. Waleteni viti. Waketi hapa hivi. Na mletee kitabu asome. Mama karibu. Karibu. Hawa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo insha Allah wakaribie kabisa katika kiti. Karibu sana mama.
Kiti yako keti hapa na ubarikiwe sana, na mzee abarikiwe na familia yenu yote ibarikiwe. Karibuni sana. Ndio. Mama unaitwa nani?
Naitwa Ruth Mutahi.
Ruth, eh? Karibu sana Mama Ruth, keti tu hapo. Maji hii. Mbona mjapea wageni wetu maji? Mbona mjapea wageni wetu maji? Haya mzee, karibu sana. Mama, karibu sana. Mketi mkaribie. Mbarikiwe sana. Mwalimu Sheikh Juma yuko wapi? Ameenda wapi? Nataka azungumze na mzee. Hebu mpatie kidogo nimsalimie mzee kidogo.
Anaye.
Mzee, sisi ni Waislamu.
Yes.
Na lengo ya sisi kuweka mkutano huu tunataka kuzungumza na marafiki zetu.
Yeah.
Qur'ani inasema marafiki zenyu wa karibu ni Waislamu, ni Wakristo.
Yeah.
Na tuna historia kubwa sana sisi na Wakristo.
Yes.
Tunakaa pamoja kwa amani, si ni kweli?
Yeah.
Tunafanya biashara pamoja, si ni kweli?
Ni kweli.
Ikifika election tunachagua mtu mmoja, sote tuna kampeni nyuma ya mtu mmoja. Hatuchagui kwamba wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo.
Ni kweli.
Tukisema ni fulani gavana, sote tunapiga kampeni. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa nini maneno ya Mungu tutengane kweli?
Hatuwezi tengana kwa neno la Mungu.
Hatuwezi tengana. Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani amesema ita Wakristo mkaa nao pamoja chini mzungumze.
Yes.
Biblia ikasema pia kwamba Isaia 1:18 kwamba njooni tuongee maneno ya Mungu.
Yes.
Lakini sisi wanadamu, Muislamu anakaa kando anasema sitaki kuongea na Mkristo. Mkristo anakaa kando anasema sitaki kuongea na Muislamu. Sisi wenyewe ndio tuna create barrier wakati Mungu ametoa barrier. Kwa hiyo makosa inakuwa kwetu. Ndio sababu kama hizi tukatengeneza mkutano huu, tukasema tukae chini tuongee na marafiki zetu. Mimi naamini mzee, kwa umri ambao kwamba uko nao, wewe umekuwa na marafiki wengi wa Kiislamu, kuna mambo mengi umeona, kuna mambo mengi unajua, na kuna maswali mengi uko nayo dhidi ya Uislamu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Ni kweli si kweli?
Yeah. Hata wazazi wangu ni Waislamu.
Wazazi wako na Waislamu na mandugu zako,
Yes. Ni Waislamu.
na wewe imekuwaje?
Pipi.
Bibi.
Yeah.
Patia mama mic nimsalimie.
Eh.
Ai, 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 ai. Sasa hapa kazi iko hivi. Sheikh Juma, njoo hapa. Nataka uongee tu na mama. Wacha mzee. Wachana na mzee, mimi najua sababu. Mama tu akishakuwa Muislamu mambo yote iko sawa.
Buibui iko.
Mama tu akiwa akukulazimisha mama, mambo iko gangari. Kwa hiyo kazi kwako.
Na inshallah atalainika. Tusemeni inshallah. Sote kina baba kina kaka tumwekeni Mwenyezi Mungu mbele. Allah teremshe hidayah kwa mama yetu. Mamangu nakusalimia, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Iwe pia nao.
Mimi naitwa Juma Salim, na wewe mamangu unaitwa nani?
Naitwa Ruth
Ruth Mutahi.
Mutahi.
Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Karibu sana mamangu kwenye mkutano wetu. Huu mkutano wetu ni mkutano wa amani na ni mkutano wa kuelimishana. Pengine uko na swali ungependa kutuuliza.
Mimi sina swali.
Naomba nikuulize. Tumia maiki kama mimi. Naomba nikuulize swali mamangu.
Sawa.
Yesu duniani alikuwa mfuasi wa dini gani?
Yesu alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo, eh? Asante sana. Sasa Mkristo ni mtu kama vile Muislamu mtu, sawa eh? Huyu Muislamu mtu dini yake Uislamu. Huyu Mkristo mtu dini yake ipi?
Kristo.
Christian. Haya, naomba niulize Biblia. Hivi Yesu alikuwa Mkristo? Naomba umpatie mwalimu asome andiko katika Mathayo 1:14. Inasemaje baba?
1:14 kitabu cha Mathayo inasema kama ilivyoandikwa.
Vipi?
Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu Akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe
Azori sawa. Twende. Sana. Sawa. Sana. Yusufu mumewe nani?
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Twende. Yesu aitwaye, haya mpe mama.
Kristo.
Kumbe Kristo jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Sio dini. Sawa. Jina la mtu linaweza kuwa dini.
Hapana.
Kumbe Kristo ni nani?
Ni Yesu.
Dini yake ipi? Unaijua mama ama nikuelimishe? Sawa kabisa. Msomaji, dini ya Yesu ipi? 11:29 Mathayo.
11:29 kitabu cha Mathayo inasema kama ilivyoandikwa, jitieni nira yangu.
Ndiyo. Soma andiko baba.
Inasema kama ilivyoandikwa 11:29 kitabu cha Mathayo.
Nasemaje?
Inasema hivi, jitieni nira yangu
Mama, Yesu anasema jitieni nira yangu
mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu mimi Yesu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mimi Yesu. Moja. Yesu ni nini ama ni nani?
Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Moja. Sawa kabisa, mpe mama. Mamangwe. Yesu ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ni mpole, sifa ya pili ni mnyenyekevu. Sawa mama? Uislamu ni neno la Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu. Kwa hiyo ukimwona imamu anasema mimi Muislamu, ina maana yeye mnyenyekevu. Mimi nikisema mimi ni Muislamu, kwa maana Kiswahili mimi ni mnyenyekevu. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu. Sawa mama? Kwa hivyo Yesu ni mnyenyekevu Kiswahili. Kiarabu yeye ni nani? Muislamu. Yeye ni Muislamu. Na kwa sababu yeye ni Muislamu, alikuwa akifanya hivi. Mpe mwalimu kidogo.
Nina
Nenda 3:5 13:5 kitabu cha Yohana.
13:5 kitabu chake cha Yohane.
Yohana.
Inasema kama ilivyoandikwa katika 13:5, kisha akatia maji katika bakuli.
Mama Yesu, hebu ngoja kidogo nikuonyeshe kitu. Naomba hii maji mwalimu. Kijana njoo hapa, kijana, kijana njoni hapa nyote nyinyi. Simameni hapa haraka. Hapa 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 hapa. Haraka haraka. Haya, kaeni chini. Kaa chini kabisa. Hapa ndo ni Yesu hapa mama. Yesu wa mfano na kuonyesha. Nyosha miguu mbele. Haraka haraka nyosheni miguu mbele. Alafu mnaingia na viatu msikitini. Ah, nipatie kiboko nitandike hawa watoto. We. Mwalimu tayari?
Tayari.
Yesu akafanyaje? Unasoma ngapi? 3.
13:5 kitabu cha Yohane
Anzia 13:1.
13:1 inasema, basi kabla ya siku kuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayetoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni.
Ndio. Twende. Twende. Endelea. Sana. Wakati wa chakula cha jioni.
Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simioni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
Twende.
Yesu hali ya akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu hali akijua Baba amempa vyote mikononi mwake.
na ya kuwa alitoka kwa Mungu, alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Okay. Kisha
Aliondoka chakulani,
mimi ndo Yesu mama hapa. Nimeinuka chakulani.
akaweka kando mavazi yake,
Alikuwa na mavazi ile joho Yesu akalivua joho akaliweka kando.
Akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Nani ana kashida hapa Waislamu? Kuna mtu ana kashida hapa? Kashida. Haya, hamna eh? Kashida pale. Yesu mama alikuwa na kitambaa, lakini sio kile kitambaa cha kutoa mapepo. Kitambaa kile kidogo. Sijui huwa kinawekwa nini. Akisema I say in the name of Jesus. Sasa ni wakati wa kupokea imani, nasema pokea. Akifanya hivi watu wanaanguka, wengi wanaanguka ni kina mama. Hivi Yesu aliangusha watu kama hivyo? Mwalimu uko eh?
Naam, niko pale mwalimu wangu.
Yesu akachukua kitambaa akafanyaje?
Akajifunga kiunoni,
Ndio hivi hapa, ndio Yesu mama unaniangalia eh? Haya. Nimejifunga kiunoni baba.
kisha akatia maji katika bakuli,
Nimetia maji katika chupa.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Akaanza kufanyaje?
Kuwatawadha wanafunzi miguu.
Nini maana ya tawadha kwanza?
Tawadha maana yake katika ukurasa wa 1229 inasema tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Ni nini? Nawa. Wanataka kusali. Rudi pale.
Inaendelea inasema kisha akatia maji katika bakuli,
Mama, mwalimu umeniziba mama, simuoni hapo. Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Haya, na watawadha wanafunzi wangu miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa
Alichukua.
alichokuwa amejifunga.
Haya ndio sipangusi maana changu kisafi hiki.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro.
Nikafika kwa Simeon Petero.
Huyo akamwambia,
Huyu Petero, mama angalia, Petero ananiambia mimi Yesu nini?
Bwana, hutanitawadha miguu kamwe.
Bwana. Anakataa, hutanitawadha miguu yangu kamwe. Yesu akasemaje?
Inaendelea inasema kama ilivyoandikwa. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu namwambiaje?
wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia,
Yaani Petero ananiambia mimi Yesu, hautanitawadha miguu kamwe. Mimi Yesu nikamwambiaje?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Wewe kama nisipokutawadha huna shirika nami.
huna shirika nami.
Enda, enda, tulia baba. Enda, enda, enda. Unaniangalia. Hebu mpe mama. Mama, Yesu anawatawadha wanafunzi, sawa? Sawa. Tumia mic nikusikie, sawa? Petero amekataa kufanywaje?
Tawasa.
Yesu akamwambia kama nisipokutawadha huna nini?
Ushirika
Kwa hiyo yeyote asiyetawadha hana shirika na nani?
na Yesu.
Kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wanatawadha ili wasali?
Waislamu.
Kwa hiyo Waislamu wako na shirika na nani?
Na Yesu.
Wakristo wanatawadha.
Pana.
Kwa hivyo hawana shirika na
Na Yesu.
mmoja wao ni nani?
Mimi
Kwa hiyo wewe huna shirika na nani?
niko na yeye na ushirika.
Ah, mama. Wewe uko na shirika na Yesu? Haya vijana nendeni, nashukuru. Mimi nakuelimisha tu, kijana rudi pale. Haya mama, ile ni fundisho la ngapi nimekupa? La pili, sawa eh? Na kuongeza fundisho la tatu la mwisho ufanye maamuzi. Fundisho la tatu, mwalimu patie mwalimu mic.
Ninayo, niko nayo tayari kabisa.
Uko nayo eh? Tayari eh? Nenda 4:14 Luka.
4:14 kitabu cha Luka inasema kama ilivyoandikwa, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Nasemaje? Haya mama Yesu alikuwa anawatawadha wanafunzi. Tumeona Waislamu ndio wako na Yesu. Wakristo wanamkiri kwa mdomo, lakini kimoyo ama kimwili wako kando na yeye. Sasa amerudi kwa nguvu za Roho kwa mara nyingine. Twende.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Yaani Yesu amerudi Bungoma hapa, habari zake zimeenea kila pembe ya mji wa Mumias.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Yesu alikuwa anafundisha wapi?
katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote,
Endelea. Kwa hiyo watu wote wakamfanyaje?
wakamtukuza.
Mpe mama.
Alikuwa anafundisha watu ndani ya nini?
Sinagogi.
Masinagogi. Masinagogi, eh? Shikilia hapo, mpe mwalimu aendelee. Nenda 16 baba.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Bungoma, pale pale alipozaliwa akalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi
akarudi pale pale kwenye sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mama kama ilivyokuwa desturi yake. Mamangwe, unajua maana ya desturi?
Hapana.
Desturi, kawaida.
Eh.
Yaani mamangu kawaida yake ni kula sujaa. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kawaida ya Yesu ni kuingia katika nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi. Wewe unalijua sinagogi ni nini? Mama, unalijua?
Sielewi, nieleze.
Haya, si mimi nieleze. Biblia ituambie mwalimu, sinagogi ni nini? Mpe mama, mpe mwalimu.
Au ukurasa wake ni 1229 fungu S nasema sinagogi Maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Mpatie mama. Mama, kumbe sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi, sawa? Eh?
Eh.
Hapa Mumias Waluya wamejenga nini?
Msikiti.
Mluya aliyejenga msikiti akiingia msikitini kuabudu, dini yake inakuwa ipi?
Muislamu.
Myahudi aliyejenga msikiti akiingia ndani ya msikiti kuabudu, dini yake inakuwa ipi?
Muislamu.
Yesu kawaida yake alikuwa anaingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Ambalo Kiswahili ni
Msikiti.
anayeingia msikitini na dini gani? Kwa maana hiyo Yesu dini yake ni, na wewe yako ipi? Takbiru. Bado Waislamu, takbiru. Mama mzuri huyu. Mamangu si nikuchukulie buibui pale. Mamangu, si nikufanyie shopping ya buibui mamangu uletee sasa hivi. Haya, tumeona Yesu dini yake gani? Muislamu, sawa eh?
Hapana.
Bado eh?
Unajua mimi, wacha nikwambie,
Wewe niambie mamangu.
mimi hakuna jamaa yangu ambaye ni Muislamu.
Kweli kabisa.
Na sijawahi jifunzia dini ya Kiislamu.
Kweli kabisa. Yaani mama unamkataa baba?
Hapana. Sasa nikubali wenyewe.
Haya, mama yetu anaongea vizuri. Anasema hivi. Nisikilizeni hapa. Mama anasema hivi, nyumbani hana mtu yeyote ambaye ako ndani ya dini ya Uislamu, wala yeye hajajifundisha chochote kuhusu Uislamu, si ndio mamangu? Sasa mimi nakuambia tuache mama, tuache baba, tuache watoto, tuache jamaa, twende kwa Bwana Yesu, sawa? 16 mwalimu, 14:6, mpe msomaji. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, alilia Elohi Elohi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
14:6.
Twende baba.
14 ngapi mwalimu?
14:6 Yohana.
14:6 kitabu cha Yohane Inasema hivi.
Inasemaje?
14:6 kitabu cha Yohane inasema hivi.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu anakuambia wewe mamangu, anasemaje?
mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba
Mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Mpe mama. Mamangu, Yesu ndiyo nini?
Njia
Ya kwenda kwa nani?
kwa Baba.
Ili uende ufalme wa mbinguni lazima umfuate nani?
Yesu.
Tumemuona ndani ya nyumba gani?
Mama, kabla sijaendelea, mamangu umenielewa vizuri kwamba Yesu alikuwa dini yake ipi? Muislamu. Kwa hivyo wewe ukibaki huko mama, baki tu, lakini umeuona ukweli. Sawa mamangu? Sawa?
Ni sawa, lakini mi naelewa dini ni roho ya mtu.
Ah, dini ni roho ya mtu. Mama huyo anapeana maiki. Mama anaenda moja, mbili. Asante sana mamangu. Kwani unamfuata pia? Sukae kidogo mzee. Unamfuata? Kaa kidogo mzee. Naomba nizungumze na wewe. Hebu naomba niulize hivi, kabla mzee hajaondoka, nani yuko tayari kuingia kwenye dini ya haki, dini ya Uislamu? I mean, nani yuko tayari kusilimu? Aingie hapa asilimu hapa. Yuko? Mwalimu, hebu mpe maiki ndugu yangu aliye mkono wa kulia wako. Kaka, uko tayari kusilimu?
Yeah. Siko tayari kusilimu kwa sasa.
Haya, mpe kijana hapa. Kijana, habari yako?
Nzuri.
Uko tayari kusilimu?
Ndio.
Mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Allah.
Haya, huyu ndugu yangu, hebu mpe maiki huyu ndugu aliyekuja saa hii. Habari yako?
Mzuri.
Hebu inuka kidogo. Angalia mimi hapa. Simama kwa mguu mmoja kama hivi. Tulia tu. Haya, mguu chini. Unaitwa nani?
Abil Ishwani.
Haya dada, karibu hapo. Haya, kaa chini. Umekuja kusilimu?
Naweza kubali kusilimu.
Haya, mpe huyo dada hapo. Dadangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Emilian.
Ni mfuasi wa kanisa? Umeamua kujiunga na Uislamu?
Siko tayari.
Una swali ungependa kuuliza?
Ndiyo.
Haya, kaa chini. Asante. Nani mwingine? Kuja hapo kaka. Anaweza, anaweza Bwana, ni mshindi. Umwachie maiki. Mwachie maiki dada. Twende. Anaweza, anaweza Bwana,
Naweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu.
anaweza Bwana. Haya basi tosha. Dada, wewe ni mfuasi wa kanisa gani?
Anglikani.
Anglican Church.
Yes.
Una swali gani ungependa kuuliza?
Mimi nina swali mengi.
Haya, uliza moja.
Sawa. Nauliza hivi, Mkristo anaweza badilika kuwa Muislamu?
Hebu ngoja tuwaulize wale. Haya, regesha maiki pale. Peana huyo wa mwisho. Habari yako kaka?
Mzuri.
Majina kamili?
Gael na Nyinza. Gael.
Gael.
Yes.
Umeamua kuwa Muislamu?
Ndio.
Wewe ni Mkristo eh?
Ndio.
Kwa hiyo umeamua kubadilika kuwa nani?
Muislamu.
Haya, peleka maiki kwa dada. Dada, kumbe Mkristo anaweza badilika akawa nani?
Akawa Muislamu.
Akawa nani?
Muislamu.
Je, uko tayari wewe
Ndiyo, niko tayari.
kuwa nani?
Niko tayari kwa Muislamu.
Takbiri.
Ndiyo.
Haya, sawa, nimekuelewa. Haya, peana maiki pale.
Mimi nauliza swali.
Uliza.
Mungu wa Kristo na Mungu wa Kiislamu ni mmoja ama ni wawili?
Wewe una dini?
Nina dini.
Dini gani?
Dubai.
Eh? Yaani wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Mungu wenu ni mmoja ama ni wawili?
Ndio maana nimeuliza hiyo swali, nataka nijue saa hii.
Sisi Waislamu Mungu wetu ni mmoja. Je, nyinyi Wakristo
Mungu ni mmoja tu.
anaitwaje?
Kwa kizungu anamuita God,
Kiswahili
Mungu
Mungu ni sifa, kama vile president. President si ako na jina lake? Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Wewe hauko kabisa wewe. Wewe duniani umeondoka kaka, na mbinguni hujafika. Anacheka. Patiana maiki pale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Patie kaka maiki. Hawa ni watatu, mimi nasilimisha mmoja, Abasi mmoja, alafu imamu mmoja. Kaka inuka. Umeamua? Na umependeza kwenye kanzu bwana. Mashallah. Shikilia microphone kwa mkono wa kushoto. Ile kitabu weka kwenye meza. Inua kidole hivi. Maana ya kuinua kidole ina maana Mungu ni wangapi?
Moja.
Sema bismi lahi.
Bismi Lahi
Waislamu, yani kama mtu anasilimu kama vile, yani hapo omba dua zako zote kaka, zote ni makubuli. Hata ukitaka milioni 1 mwambie Mungu ya Rabbi. Na kama unaomba mtoto, tafsiri kabisa, nataka mtoto wa kiume mzuri, mweupe ama mweusi, macho makubwa. Usiseme nataka mtoto Mwenyezi Mungu, utapewa mtoto lakini taira. Utapewa mtoto lakini anatembea, yani mtoto umeomba. Kwa hiyo omba kabisa, Mwenyezi Mungu nataka gari. Gari ipi? Utapewa mkangafu kabisa. Mwenyezi Mungu nataka pepo. Pepo ipi? Jannatul Ma'wa. Umemuomba Mungu. Sawa kaka? Sema bismi lahi Rahman Rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala si mtoto wa Mungu, maana Mungu hazai, bali ni nabii wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala si mtoto wa Mungu, maana Mungu hazai, bali nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Basi takbir. Bado Waislamu wanyonge. Takbir. Ndugu yangu, huo ndio ubatizo wa Bwana Yesu. Alisema hivi, Yohana Mbatizaji alisema, mimi nawabatiza kwa maji kwa toba iletayo ondoleo la dhambi, lakini huyo anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi. Huyo akija atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, kwa neno. Umeelewa eh? Na ndio maana Yesu maisha yake yote hakubatiza mtu hata mmoja, na wala Yesu mwenyewe hakubatizwa. Nilijua tu utaangalia kando nikisema hivyo. Naomba uchague jina moja zuri sana kaka la Kiislamu. Ungependa jina gani?
Ramadhani.
Ramadhan, mashaallah. Takbir. Sasa mimi nakushauri, Muislamu hakubaliwi kuwa na mwanamke nje ya ndoa. Muislamu hakubaliki, imeadhiriwa asiende msikitini.
Lazima aende. Kijana nisikilize. Muislamu anatakiwa ajiepushe na vitu vingi sana ambavyo Mungu ameharamisha. Sawa? Nadhani umenielewa nikisema hivyo. Ramadhani, nyanyuka uje hapa. Peana maiki kwa mwalimu. Nikusalimie mimi kwanza. Kijana umependeza, mashaallah. Kijana huyu. Ustadhi yule pale, uingie boarding pale madrasa, usome na wale wengine. Wenzako wa boarding yao hapo. Haya. Mpatie mic yule ndugu yangu wa mwisho. Alafu mimi ningependa hivi, yaani kabla yule kaka hajasilimu, naomba niwaambie kitu kimoja Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walai, hii ni neema. Wakati wa Nabii Nuh alayhi salam alitangaza Uislamu miaka 900, aliyopata ni wachache sana, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kwamba yani ummatu Muhammad amejalia kwamba yani tukiongea kidogo watu wana ile maneno inaingia katika nyoyo za watu na wanaingia katika Uislamu, na ni neema kubwa, na ndio target yetu kwamba watu waingie kwa dini.
Sema na ngozi. Wewe ni Muislamu ama unataka kusilimu? Wewe ni Muislamu?
Na pia kabla sijamsilimisha, kama kuna mwingine kule anataka kuwa Muislamu aje, yupo.
Kanzu ni ya wale wanaosilimu, sio Waislamu. Wewe Muislamu, tutaonana baada ya hapa, tutaongea.
Kama unataka ni free. Advantage ya Uislamu ni kwamba ukiwa Muislamu wewe kwanza saizi unatamka maneno hayo na Mungu anafuta dhambi zako zote hapo na hapo. Na ukifa uko na guarantee ya paradise. The only religion that have the guarantee to paradise is Islam, hakuna nyingine. Kwa hiyo rafiki yangu, shika mic na mkono wa kulia, mkono wa kushoto, shika na mkono wa kushoto. Hebu simama sehemu ulioko, unua hivi mkono wa kulia, kidole moja nyoosha hivi, maana yake Mungu mmoja. Hii weka pale karibu na mdomo ili watu wasikie vizuri, sauti itoke vizuri. Fuata maneno haya nyuma yangu, maneno haya yatakufanya uwe Muislamu. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Maneno hayo ushasema, ushakuwa Muislamu. Irudie nyuma yangu kwa tafsiri yake Kiswahili. Sema, nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi ushakuwa Muislamu. Waislamu, takbir, takbir! Yaani katika Uislamu tumeongeza mbili, kule imepunguka mbili, yaani plus 1 plus 2 minus 2. Taku kutoka jana ni tatu, eh? Jana tukifunga kuna moja alisilimu, hao ni watatu tayari. Kwa hiyo ndugu yangu, jambo la pili, pale uko na kitabu umepewa, sio? Hiyo kitabu ni ya swala. Tulikuwa na kanzu lakini zimeisha. Tulikuwa na kanzu tumetembea nazo mingi, na nazungumzia kidogo ili kwamba ifahamike. Tulikuwa na kanzu mingi lakini zimekwisha, lakini Mungu akijalia tutakuja kuzitembea tena naye kwa wingi. Sasa ukiwa Muislamu kuna jina unachagua, na pengine ulikuwa unasema mimi nikiwa Muislamu ningependa kuitwa hivi ama vile. Jina gani ya Kiislamu ambaye kwamba ungependa?
Eid.
Eid. Mashaallah. Yaani alitangulia Ramadhani, unafunga siku 30, unaingia kwa Eid. Mashaallah, jina nzuri hiyo. Kwa hiyo utaitwa Eid. Jina nyumbani ilikuwa nani?
Gai.
Agai.
Gai.
Gai. Gai.
Yes.
Kwa hiyo Gai ni ya nyumbani ama ya kizungu?
Ya nyumbani.
Kwa hiyo itaitwa Eid Gail. Ile ya kizungu tunafunga, tunaweka kwa box, tunapiga sellotape, tunapeleka DHL irudi kwa wazungu huko. Ushasikia vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo Muislamu, karibu sana katika Uislamu. Usome, pata mafundisho. Tuko na imama hapa wetu ambaye kwamba tuko naye mashaallah, kiongozi wa mji huu. Atakuja kukupa naye vile vile maelekezo. Umesilimu tena kwa macho yako mashaallah, kwa hiyo uko na bahati.
Kwa hiyo muhimu usome dini, ndio utajua tofauti ya kuwa Muislamu na sehemu ambayo kwamba uko. Ushanipata vizuri?
Ndio.
Karibu sana rafiki yangu.
Nashukuru.
Mashaallah. Haya, nasikia mwingine alikuwa anataka kuwa Muislamu eh? Wewe pia unataka kuwa Muislamu? Dada anataka kuwa Muislamu. Haya, mimi nimepewa nafasi moja, sio eh? Hii ingine ni imam. Jameni, na kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu pale nje aje sasa hii. Ni free. Na maneno hayo ukitamka Mungu anakusamea madhambi zako zote. Na Yesu alisema mtakuwa mnatamka maneno ndio mnakuwa safi. Sawa eh? If anybody wants to be a Muslim, just come, it's free of charge. We doesn't charge anything. Haya.
Imam, yule binti anataka kuingia katika dini, naomba hizi thawabu zichukue kakaangu inshallah. Karibu.
Karibu sana mama.
Asante.
Umesema waitwa nani mamangu?
Naitwa Emilia.
Emilian.
Yeah.
Uko tayari kuingia katika dini ya Uislamu?
Ndiyo.
Pongezi sana. Naomba useme maneno haya nyuma yangu. Sema bismi Lahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allahu wa
an la ilaha illa lahu wala
ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ninakiri kwa moyo
Ninakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola
hakuna mola
anayestahili kuabudiwa
anayestahili kuabudiwa isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Mwenyezi Mungu mmoja,
na ninakiri kwa moyo
na ninakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu,
ni mtume wa Mungu,
naye Yesu mwana wa Mariamu
naye Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mungu pia,
ni mtume wa Mungu pia,
wala sio Mungu,
wala siyo Mungu,
wala sio mtoto wa Mungu.
wala siyo mtoto wa Mungu.
Mwenyezi Mungu niongoze.
Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hayo maneno uliyosema ushakuwa Muislamu.
Asante.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni Muislamu, unakaribishwa msikitini kuanzia leo. Kesho tukue na wewe kwenye maombi ya Ijumaa. Uko tayari?
Niko tayari.
Jina gani la Kiislamu linakupendeza tuweze kukupatia? Jina la Kiislamu ambalo kwamba linakupendeza ukilisikia. Kuna majina mengi, kuna Fatuma, kuna Husna, kuna Ruqayya, kuna Fariza, kuna Naima, kuna Khadija,
Fariza.
Fariza. Takbir! Ulikuwa unaitwa Emilian nani?
Emilian Chepkoech.
Emilian Chepkoech. Kwa hivyo Emilian tunatia ndani ya sanduku, tunafunika na sellotape, tunarudisha uzunguni. Pamoja na mimi tuko pamoja dadangu. Kwa hivyo kuanzia leo tunakuita Fariza Chepkoech.
Ndiyo.
Sema Fariza Chepkoech.
Fariza Chepkoech.
Karibu katika Uislamu.
Thank you.
Kesho msikitini tuwe pamoja.
Thank you.
Akina mama ambao kwamba mnatusikia Waislamu, kesho ukija msikitini, tafadhali beba buibui yako, beba mtandio wako, njoo nao msikitini. Watu wanaozidi kusilimu, dada yetu kesho akija msikitini Ijumaa, tumpatie buibui na mtandio aweze kujifunika. Karibu sana dadangu.
Haya. Huyu rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Willis.
Willis.
Yeah.
Wewe umeamuaje unataka pia kuwa Muislamu?
Sitaki kuwa Muislamu. Kidogo nilikuwa na hoja, nilikuwa na swali kidogo nilikuwa nimependa kuuliza mwalimu wa Kiislamu kidogo apate kunisaidia.
Hebu uliza swali iwe fupi kabisa eh.
Kwanza kabisa
Smasi utaenda kuswali sasa hivi.
Unaweza kuja kesho?
Eh? Kesho.
Haya basi, hebu uliza, naambia muda bado kidogo.
Kwanza kabisa ningependa msomaji apate kunisomea Qur'ani, aya yake ni Qur'ani 4:79.
Qurani 4:79.
Apate kunisomea.
Haya.
4:79 Alkarimu inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minashaitani rajim, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Mwalimu, swali langu nilikuwa nampenda kujua mwalimu, hawa nasi ni akina nani wenye wanampeleka Muhammad kuwa mtume?
Ndio. Ndio.
Manake Mwenyezi Mungu ni shahidi na nasi tunakupeleka kwa watu kuwa mtume, ni akina nani mwalimu?
Kwanza hapo ngoja.
Nisaidie.
Hapo imetaja Muhammad.
Hebu arudie andiko.
Rudia mara 200.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe.
Twende. Twende.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Haya, mpe. Imetaja Muhammad.
Haijataja. Na huyu nasi ni nani?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kumbe haijataja. Na wewe ukakuja ukaweka, ulitoa wapi? Yaani wewe una Qurani yako mpya umeandika, unakuja uliza Waislamu swali.
Sio hivyo.
Kwanza sema sorry. Ndio nakusubiri hivyo. Wewe umekosea Waislamu kuweka jina ambaye haiko.
Sorry, lakini napenda unieleweshe hapo nipate kuelewa.
Sasa umesema sorry. Haya, swali sasa iulize.
Sasa swali ni hili, nilikuwa nimejenga swali vizuri, si ndio?
Ndio. Ndio.
Qur'ani imeeleza vizuri kuwa wema uliokupata umetoka kwako na hebu rudia hiyo.
Hata sahau. Bado sijakuchanganya, nitakuchanganya mpaka utasahau swali.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unajua hawa hawajanja. Hawa ni wale waende uchukua aya za Qur'ani wanafundishana kule. Alafu unakuja unauliza maswali. Maswali hatushayazoea rafiki yangu.
Elimu ya YouTube.
Maswali ya hii maswali tushaizoea. Rudia sasa.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Twende. Twende.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Aya mpe sasa, uliza swali ya kueleweka.
Sasa swali langu ni hii, hawa nasi huyu anayepelekwa kuwa mtume ni nani? Napenda unisaidie mwalimu.
Haijataja jina na siwezi weka jina kwa kitu haijatajwa. Qur'ani imetaja mitume 25. Pale haijataja jina. Na usijaribu kunitegea mtego.
Oh.
Unajua kuna mtego wa panya. Mtego wa panya ndovu haingii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiniuliza ni nani haijataja. Sawa eh?
Swali la mwisho. Naweza uliza swali la mwisho?
Ndio umetoka hivyo, uliza.
Sawa, nisaidie na hiyo hiyo Qur'ani
Mbili. Yaani wewe unaenda kujifundisha tu.
2:97.
Haya, kesho kuja. Na uje mapema. Alafu usome Qur'ani vizuri, subiri kidogo.
Angalia.
Ngoja kidogo, ngoja. Rafiki yangu, sisi tukisikia ile mwito kila kitu tunafunga. Ile ni ya faradhi, hii ni fardhi ain, hii ni fardhi.